Alhamdulillah, alhamdulillah ala ni'mati al-islam wa kafa biha min an-ni'ma. Thumma as-salatu was-salam ala ashraf khalqi Allah sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam. Amma ba'd. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. Ndugu zangu na darsa, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, naendelea darasa letu la Qur'anul Karim, tafsiri na mazingatio. Alhamdulillah, kwa tawfiki yake Allah subhanahu wa ta'ala, wiki iliyopita tumeikamilisha suratul Fatiha kwa kadri ambavyo alituwezesha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, lakini vile vile kwa mipito ambayo ametuafikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani lengo la mipito hiyo ni kutufanya tuweze kusoma Qur'anul Karim, kuisoma kimazingatio kama ambavyo anataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo kidogo nitaka nigusie kunako fadhila na ubora uliopokelewa katika Suratul Fatiha. Suratul Fatiha, ndugu zangu wa Islam, ina fadhail nyingi sana, kama zimekuja hadithi mbalimbali kuelezea kunako ubora wa Suratul Fatiha, lakini vile vile baadhi alayat kunazo wamezitafsiri zikielezea Suratul Fatiha. Lakini kwa siku ya leo tarejea katika kitabu cha Tafsir Ibn Kathir, Allah Subhanahu wa Ta'ala amrehemu na atunufaishe kwa ilmu yake, katika kuelezea ma warada fi fadli al-Fatiha, ametaja hadithi iliyopokelewa na Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala alayhi katika musnadi yake. Hadithi hii inamuelezea bwana mmoja anaitwa Abi Sa'id ibn al-Mu'alla radiyallahu anhu. Huyu ni sahaba katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema kuntu usalli, nilikuwa nikisali, yani usahaba alikuwa akisali msikitini. Fadaani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa nasali Mtume sallallahu alayhi wasallam akaniita. Falam ajibhu hatta sallait. Sahaba huyu anasema sikumjibu Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka nilipomaliza kusali, kwa sababu alidhani Mtume hajamuona kama anasali. Kwa hiyo akaona kukata sala kwenda kumuitikia Mtume haitakuwa vizuri kwa ilmu yake aliyokuwa nayo wakati huo. Anasema baada ya kumaliza kusali, faataituhu, nikamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume akasema, ma mana'aka an ta'tiyani, ni kitu gani kilikuzuia usije nilipokuita wakati ule? Qala, akasema Abi Sa'id ibn al-Mu'alla, qultu ya Rasul Allah inni kuntu usalli, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu nilikuwa ninasali. Qala, Mtume sallam akasema, alam yaqul Allahu ta'ala, hivi Mwenyezi Mungu hakusema ya ayyuhalladhina amanu stajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum. Hivi Mwenyezi Mungu hakusema enyi mlioamini, istajibu lillahi walirrasul, jibuni wito wa Mwenyezi Mungu na mtume wake, idha da'akum, pindi atakapokuiteni, lima yuhyikum, katika yale atakayokupeni uhai, kuhuisheni. Ikuhuisheni nasoma tafsiri mbalimbali, nasoma Qur'ani, irshadati mbalimbali kutoka Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajua kwamba Abi Sa'id anasali, ni kutokana na ridhaa aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata kama unasali akakuita kata swala uende ukamwitikie. Qala, akasema Mtume sallam kumwambia Abi Sa'id, alijua kwamba hajui, kwa hiyo hakumchukulia hasira, bali alimpa maelekezo na kumkumbusha kwamba unapoitwa Mwenyezi Mungu na mtume wake, hata kama unasali acha kusali uende ukamsikilize. Na hapa kuna ahkamu nyingi sana, kwa sababu tuongelee ahkamu sharia, tungezama kidogo, kinofia kurefusha muda kunako aya hii. Qala, mtume akasema, La uallimannaka a'zamu sura, leo hii nitakufundisha sura kubwa sana fil Qur'an, iliyomo ndani ya Qur'an, qabla an takhruja min almasjid, kabla haujatoka msikitini. Kwa hiyo nitakufundisha sura katika sura kubwa kabla haujatoka msikitini, kwa bado wako ndani ya msikiti. Qala, akasema fa akhadha biyadi, Abu Sa'id anasema Mtume sallam akanishika mkono wangu. Falamma arada an yakhruja min almasjid qultu ya Rasul Allah innaka qulta la uallimannaka a'zamu sura fi alquran. Anasema Mtume alipotaka kutoka katika msikiti nikamwambia, maana Abu Sa'id yeye hapo nafsi yake ilikuwa na shauku kujua atafundisha sura gani, na hivi ndivyo walivyokuwa masahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba Rasulullah, umeniambia kwamba nitakufundisha sura kubwa kabla haujatoka msikitini. Qala, anasema fa akhadha biyadi, akanishika mkono wangu kabla hujatoka msikitini. Qala na'am, Mtume akasema na'am, alhamdulillahi rabbil alamin. Hiya sab'ul mathani, hiyo sura ndo sab'ul mathani, kwa maana ni sura yenye aya saba zenye kurudiwa rudiwa, kwa sura ambayo inasomwa sana, kurudiwa katika salawat al-khams na katika sala za sunna na zinginezo. Akasema alladhi utituhu, niliyopewa, kwamba ni sab'ul mathani wal Qur'an al-azim. Hiyo ndio sura yenye aya saba zenye kurejewa rejewa, na ndio Qur'ani iliyokuwa adhim, Qur'ani kubwa niliyopewa. Kwa hiyo ni ishara kwamba Suratul Fatiha ni katika sura kubwa, ni katika sura tukufu sana, na ndio maana imekuja na majina mengi, Ash-Shafi, Al-Kafi, zote hizo zikiwa na maana. Hata pia ni ruqya. Suratul Fatiha unaweza ukaisoma kama ruqya na Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweka taufiki yake, kwa alivyosema kwamba Qur'ani yote ni shifa bila kuchagua aya na aya nyingine. Lakini katika ubora mwingine kuna hadithi nyingi kama nilivyosema, ila katika hadithi nyingine ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuja katika hadithi al-Qudsi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema qasamtu salata baini wa baina abdi nisfain, nimeigawa sala. Hapa kusudia sala kwa maana suratul Fatiha, katika majina mengine suratul Fatiha ni sala. Kwa Rasul sallam, nimeigawa suratul Fatiha kati yangu mimi na mja wangu mara mbili. Wali abdi ma saal, na mja wangu nitampa alichokiomba. Fa idha qala, pindi atakaposema mja alhamdulillahi rabbil alamin, qala Allahu, Mwenyezi Mungu anasema hamadani abdi, amenitukuza mja wangu. Yani mtu anaposema alhamdulillahi rabbil alamin, Allah anamjibu hamadani abdi. Akisema arrahmanir rahim, qala Allahu athna alayya abdi, Allah anasema amenisifia mja wangu. Subhanallah. Ukiwa kila aya unayosoma Mwenyezi Mungu anakujibu. Fa idha qala, mja akisema maliki yaumiddin, Allah anasema majjadani abdi, amenitukuza mja wangu. Na katika hapo zingine anasema fawwadha ilayya abdi. Fa idha qala, anaposema mja iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, qala, anasema Mwenyezi Mungu hadha baini wa baina abdi wa li'abdi ma sa'al. Kwa sababu amejionyesha kwamba hakuna anayemwabudu na hakuna anayemuomba msaada isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa Allah anasema sasa hii ni kati yangu mimi na mja wangu tu, kwamba yeye ananiamini mimi ananiomba, basi na mimi nitampa anachokiomba. Wali abdi ma sa'al. Fa idha qala, akisema mja ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghairi almaghdubi alayhim wala ddallin, qala Allahu hadha li'abdi wa li'abdi ma sa'al. Mja anapomalizia kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hidayah na kumtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuweke pamoja na kundi la watu wema na amuepushe na watu wabaya waovu na waliokasirikiwa na kupotea, Allah anasema hadha li'abdi, hii sasa ni ya mja wangu, wa li'abdi ma sa'al, na mja wangu atalipwa kwa alivyoomba. Kwa kila aya unayosoma katika suratul Fatiha Allah Subhanahu wa Ta'ala anakujibu. Pokewa katika Sunan an-Nasa'i an Ishaq ibn Rahoya. Kwa hiyo ni katika fadhail za Suratul Fatiha, na ziko nyingi nyingi sana, ila hizo ndo ambazo ningependa tuzipitie kwa wakati huu. Kwa hiyo ndugu zangu wa Islam, cha msingi tunaposoma Qur'an al-Karim tuisome Qur'ani hali ya kuwa tunatafakar na kuzingatia. Katika kitabu cha At-Ta'at al-20 litadabbur al-Qur'an al-Karim, katika kuelezea fawaid tadabbur al-Qur'an wa ahamiyatu, sababu kama hutasoma Qur'ani kwa kuizingatia na kuitafakari hautofikia malengo, bali hata hizo dua ambazo unaziomba na Mwenyezi Mungu anakujibu huwezi kuzipata. Sasa tuangalie kidogo wanazuoni wanasemaje. Anasema wanazuoni huyu kwamba katika aya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab, Sad aya 29, kwamba Qur'ani ni kitabu ambacho kimebarikiwa, kitabu ambacho kimebarikiwa. Allah asema Qur'an ni kitabu ambacho tumekiteremsha kwako ewe Muhammad, mubarakun, kimebarikiwa. Lengo lake nini? Liyadabbaru ayatihi, ili watadabbur watafakkur aya zake, waliyatadhakkara ulul albab, na wapate kukumbuka wale wenye akili ya kutafakari. Na lengo lake nini hasa? Lengo ni kwamba tunaposoma Qur'an al-Karim lazima tuvae uhalisia anaotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hadaf kubwa min inzali al-Qur'an al-Karim, lengo lake kubwa ni nini? An yakuna linnasi minhaja hayati, ili Qur'ani iwe ni minhaj, ni mwongozo kwa watu, ni desturi, ni katiba katika maisha ya watu, wa tariqi hidayatin linnas, na iwe ndio njia ya kuwaongoza watu. Lakini anasema shekhe, wa hadha la yakunu illa biltizamihi, na haya hayapatikani isipokuwa kwa kulazimika nayo Qur'ani, watamassuki biahkamihi, na kushikamana na ahkamu za Qur'ani, wa tilawatihi, na kuisoma Qur'ani sawa sawa, hatta yusaitira alqur'anu alkarim ala qalbi wa aqli linsani, mpaka Qur'ani iweze kutawala kunako moyo na akili ya mwanadamu. Yani mtu asome Qur'ani mpaka afikie hatua kwamba Qur'ani sasa iweze kumtawala katika mwili wake. Anasema wa hadha la yakunu, na hili jambo halikamiliki illa hinama yutadabbaru fi ayati llahi ta'ala, isipokuwa pale ambapo zitakapofanyiwa mazingatio aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ikifikia mtu katika daraja hilo, anakamilika imani yake, anakuwa kamili katika imani yake. Qur'ani sasa inafanya kazi katika mwili wake. Sasa tunasoma aya moja hapa ambayo itakuwa ndio mlango wetu wa mwisho kwa siku ya leo katika istifada hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Surat Al-Anfal aya ya 2 mpaka ya 4, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, hakika muumini wa kweli ni yule ambaye akitajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala moyo wake wapatwa na hofu kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kutafakari ukubwa wake na uwezo wake. Akisikia Allah anatajwa, aidha yuko nyumbani kwake asikiza TV au anaangalia radio, anaangalia TV, au amepita sehemu akasikia jina la Mwenyezi Mungu limetajwa pale pale, anapata hofu moyo wake. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na zikisomwa kwake aya za Mwenyezi Mungu, ikisomwa Qur'ani, zadatuhum imana, imani yake inazidi. Hem, tafakari kidogo. Imani inazidi kwa sababu ile aya umeifanyia mazingatio na umejua muradi anaotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukisikiliza au ukisoma kibubusa hauwezi ukapata athari hizi, kwa sababu zitakuwa zinakupita, bali sehemu ambayo ya kutafakari, sehemu nzito ya maonyo, wewe unafurahi na kusherehekea. Kwa hiyo anasema Mwenyezi Mungu, muumini huyo zikisomwa aya zake inamzidi imani, wa ala rabbihim yatawakkalun, na jambo lingine wanamtegemea Mwenyezi Mungu. Mtu wa Qur'ani hawezi kupata shida wala kupata matatizo kwa sababu mbele yake yuko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah kamalizia kusema alladhina yuqimuna as-salata Wale ambao wanasimamisha sala, wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika vitu tulivyowaruzuku wanavitoa. Ulaika humul mu'minuna haqqan, hao ndio waumini wa kweli. Lahum darajatun inda rabbihim, hao wana madaraja mengi mbele ya Mola wao. Wa maghfiratun wa rizqun karim, na msamaha na riziki tena iliyokuwa tukufu. Huyo ndio muumini wa kweli. Sasa tujiulize mimi na wewe kwa kumalizia darasa letu, je, akitajwa Allah subhanahu wa ta'ala nyoyo zetu zinapata hofu? Anza kujitathmini wewe mwenyewe. Akitajwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, je, moyo wako unapata hofu? Ukiona wewe hujapata hofu, bado haujamjua Allah subhanahu wa ta'ala. Kaa chini, jitafakari na uzingatie. Je, zikisomwa aya za Qur'ani imani yako inazidi au iko pale pale? Ukiona kwamba Qur'ani inasomwa na imani yako haizidi, jua una kazi kubwa ya kufanya ili ufikie daraja hili la imani. Ndugu zangu wa Islam, hiki ndio ambacho nilipenda nikufikishia siku ya leo, na ilikuwa ni katika kukamilisha darasa letu wa Suratul Fatiha. Insha Allah, Allah akijalia, tutakuwa tunapeana peana kidogo hizi fawaid tunaposoma Qur'ani ili tuweze kubadilika sasa, na tusome Qur'ani kimazoea, bali tusome Qur'ani katika muradi anaotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa alhadithu baqiya, hadithi bado ipo, darasa zinaendelea kutofikia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kila wiki. Cha msingi tu unaposikiliza yafanye kazi, lakini kibinadamu tu kama kuna kasoro, kuna tatizo, basi unaweza ukanifuata inbox kuniambia, shekhe bana, hapa hivi na hivi, ningeomba hapa urekebishe hivi. Huo ndio binadamu, kwa sababu alkamalu lillah, ukamilifu ni wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunapokea ushauri, tunapokea marekebisho, tunapokea miongozo ya kila aina, lakini vivyo inapendeza darasa hizi ukizipata wapelekee na wengine kwa ajili ya faida zaidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwenye kusikia na kuyafata yaliyokuwa ya haki, na tuepushe kufuata nyendo za shaitan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.